Kumekuwa na tatizo kubwa sana la simu za watu kuonyesha kwamba space imejaa. Unakuta kwenye internal storage hapa inakuwa ni ndogo sana kiasi cha kwamba simu ukiwa unataka kuinstall kitu labda kwenye Play Store itakuwa inakwambia nafasi haitoshi. Sasa kuna namna mara nyingi sana ujumbe utaona hata hapa kwamba kama hivi you are low in storage, kwa ina maana nafasi yako ya kudownload application inakuwa haitoshi. Lakini kwenye simu kuna kitu kimoja ambacho huwa sio cha muhimu sana na huwa kinatunza sana data, yani kinafanya storage ianze kupungua kwa sababu nayo inatunza sana storage. Shortcut hiyo unaweza ka clear hiyo storage kwa namna moja. Unaingia kwenye hiyo hii inaitwa file manager. Ukishaingia kwenye file manager, unakuja kwenye all file, unakuja kwenye internal storage, unatafuta kuna kidocument fulani hivi kinaitwa MTK log au MTKLOG. Hiki huwa kinahifadhi nanilii kubwa sana. Ukiangalia hapa kinaonyesha, tukiangalia kwenye detail, siona kama mimi nime clear clear sana, huwa na clear kila siku, inaonyesha mpaka kwa leo tu imestore MB 57. Sasa hizi MB 57 huwa ni nini? Hii MTK huwa ina include vitu vingi sana ikiwemo nini, ikiwemo kila site una data za kila sehemu unachokuwa unafungua, unacho browse, unachofanya access, yenyewe ina install hizo data, na hizo data zinakuwa sio za muhimu sana kiasi cha kwamba hata kama ukizifuta zote hizi hakuna kitu kitakachoharibika, kwa sababu zinakuwa hazitumiki. Kwa mfano kama mimi hapa inaniambia insufficient storage space. Sasa ukifuta hizi unaweza kushangaa inaweza kupatikana room ambayo itaondoa hiyo insufficient storage space. Tumeona saizi itakuja hii imebakia na 498 tayari. Hapo utaona huu ujumbe unaweza ukafutika huu hapa, kwa sababu tayari nimeshapata space baada ya kuclear ndani. Simuona saizi umefutika, haupo. Ujumbe unakuwa moja kwa moja space imepatikana baada ya kufuta. Kwa sasa ukiangalia kwenye simu yako, jaribu kucheck hicho ki part kama wewe kuna namna au moja au nyingine storage yako inaweza ikawa imepunguzwa na hiyo MTK log. Hiyo ni solution namba moja.